Isiwe shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Fa in kanat muhsinatan fazil fi hasanatiha wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayi'atiha birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair. Basi nikiongeza kitu tunaweza tukaharibu. Allah ajalie mawaidha yake iwe ni sababu ya sisi sote kubadilika inshallah. Kwa hiyo wakati anaongea shekhe ameingia Haji Sunday Manara, kaka yangu hapa, namjua tukimpa maiki hapa anaweza akatumia muda mrefu. Mimi nimpe tu asalimie tu, alafu tuendelee na mengine. Kaka, tafadhali tusalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele ya walimu wangu hawa, viongozi wangu, mashehe wangu, kunipa nafasi ya kusalimia, nahisi kama nawavunjia adabu. Kunyanyua kinywa changu kuongea mbele yao kwangu ni utovu wa adabu, lakini kwa sababu wameridhia, basi niwasalimie, lakini niwape pole familia, wafiwa, majirani, ndugu zake, waigizaji wenzake. Na nasaha yangu ni fupi tu, tujitahidi sana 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 kuwafanyia yanayostahiki watu au wagonjwa wetu. Tusisubiri mpaka mtu mauti umemkuta. Dada yetu katika watu niliopata kuwaona majasiri, wastahimilivu, ambao waliufanya ugonjwa kuwa kweli ni jambo la ibada, ni Bi Hawa. Wote mnafahamu namna alivyopigania uhai wake, namna alivyokuwa na moyo wa subira mpaka umauti unamkuta. Sura yake ilikuwa imejaa nuru, pamoja na maumivu makali aliyokuwa akipitia, lakini nuru ya sura yake ilikuwa inaonekana wazi wazi. Hakuridhia kuumwa vile, lakini alijua hili jambo hupangwa na Mungu. Mara ya mwisho nimezungumza naye, alinipa nguvu sana, na ilitokea bahati mbaya siku nazungumza naye nilikuwa na kahoma fulani natetemeka, lakini naongea naye yule bibi ambaye tayari ameshafanyiwa operation kadhaa kadhaa, ananipa nguvu, utapona kakangu, ni maji, ni homa tu, kijasho kilikuwa kinanitoka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wasanii, viongozi na sisi watu wa kawaida, wenzetu wanapopata mitihani tujitahidi sana kumsaidia pengine kuliko hata atakapofariki. Na niombe pia serikali yangu, tunafanya mengi makubwa kwa ajili ya Watanzania na nchi, lakini hawa wasanii wana mchango mkubwa ambao unapaswa uthaminike pale wanapoingia katika mitihani mikubwa ya kidunia kama kuumwa. Ni aibu kusubiri sisi mtu amefariki tena michango inaanza, rambirambi nyingi, nasaha zetu nyingi, lakini anapoumwa miongoni mwetu tunakaa pembeni kama hatuoni. Niwaase pamoja na kuihusia nafsi yangu, hili jambo si jema. Mwisho ni washukuru sana wote, poleni sana ndugu zangu, msiba hauna mmoja. Huyu ni shujaa amefariki akipigania maisha yake, na kwetu sisi ni kumwombea maghfira na yeye kupata barzakh njema, na sisi kujiombea husnul khatima.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.